Al-Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Na pale Allah atakaposema, na jumhur almufassirin ni kuwa haya maneno ataambiwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Isa alayhi salam: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس. Na pale Allah atakaposema, ewe Isa ibn Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokutia nguvu kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani. Kuanzia ukiwa mtoto mdogo ulizungumza katika neema Allah alizompa. Wa idh 'allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, nilivyokufunza kuandika na hikma na Taurat na Injil kama ilivyotajwa katika sura Al Imran. Wa idh takhluqu min at-tayri min at-tin ka hay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhni yangu, kisha ukapuliza ikawa ni ndege kwa idhni yangu. Leo udongo ukageuka ukawa ndege kwa idhni ya Allah. Manasara wameondoa zote hizi biidhni biidhni, maana yeye mwenyewe alikuwa akifufua, yeye mwenyewe alikuwa akifanya hivyo, mpaka wengine ndio wakamuita sasa yeye ndio nani? Ndiye Mungu haswa, muumba wa mbingu na ardhi. Na mpaka leo wapo wanaosema kuwa Isa wamuita Jesus ndio muumba aliyeumba. Subhanallah. Yaani ukiangalia hii dini ya kinasara vile inavyogongana ajabu sana. Muumba alafu akaketi kwenye tumbo la mamake siku alizokaa, kisha kuna siku mwasherehekea kuzaliwa kwake. Taib, kabla hajazaliwa alikuwa wapi? Muumba huyo. Mambo ya ajabu wallahi. Kuna maswali lau kama watajiuliza, hivi muumba kweli amuhitajia kiumbe wake, kiumbe chake chochote? Hahitaji. Taib, huyu Isa alayhi salatu wasalam mama yake hakumlea akiwa mdogo? Atakwambia yeye alimlea. Alimlea si maanisha yumuhitaji yule mtu. Sasa vipi atakuwa ni muumba kisha yumuhitaji kiumbe chake kimlee mpaka awe mkubwa? Alelewa bwana. Mungu huyo alelewa mpaka yeye mtoto mkubwa polepole. Akili bwana ya kuzaliwa huna. Nenda vipi hili? Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha hii neema, kisha akamwambia watubri'ul akmaha wal abrasa biidhni, na ulipowaponesha vipofu na wakoma kwa idhni yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, na nilipokukinga na wana wa Israeli ulipowajia kwa hoja zilizo wazi, na wakasema waliokufuru miongoni mwao, haya si lolote ila ni uchawi mtupu, kama vile walivyoambiwa mitume wote waliopita. Isa alayhi salatu wassalam akaitwa mchawi kwa ile miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa. Allah subhanahu wa ta'ala mkumbusha tena sema, wa idh awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli, na nilipowafunulia wanafunzi wa Isa alayhi salatu wassalam kwamba waniamini mimi na mtume wangu, wakasemaje? Qalu amanna washhad bi annana muslimun, wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu, bi annana muslimun, sababu hii ndio dini ya mtume wote. Kwa hiyo kukata hapa tunaweza kusema kuwa Isa alayhi salatu wassalam amepewa miujiza yafuatayo. Ya kwanza, kalamuhu fil mahdi, Kwa alizungumza akiwa mtoto mchanga mdogo kabisa. ثانيا يخلق من الطين كهيئة الطير فينفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Alikuwa akitengeneza kwa udongo ndege, kisha akimpuliza kwa idhini ya Allah akigeuka ndege. Nyingine, wayubri'u al-akmaha wal-abras, alikuwa akiwaponya vipofu na walio na maradhi ya ngozi, baras, ile ngozi kuona yaanza kuwa nyeupe, mahitaji ni ukoma, sio maradhi. Alikuwa akiponya kwa idhini ya Allah. Kisha alikuwa akihuisha maiti, ihya'ul mauta, akihuisha maiti biidhnillah. Kadhalika al-ikhbaru bima ya'kulun wama yaddakhiruna fi buyutihim, akiwapa habari wa kile watakachokila au kile wanachokula nyumbani, majumbani mwao na kile wanachokiweka katika hazina zao, alikuwa akiwaambia alayhi salatu wassalam. Akaendelea kuishi na wao Isa alayhi salatu wassalam, na da'wa yake Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika hizi aya tulizosoma, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budun. Na aliwaambia ya bani Israila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haya maneno aliyozungumza Isa alayhi salatu wassalam kuambia bani Israili kuwa hakika yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ni haramu juu yake yeye kuingia peponi na makazi yake ndani ya moto wa jahannam wal billah, na madhalim hawatapata wenye kuwanusuru. Kwa da'wa ya Isa alayhi salatu wassalam ilikuwa mfano wa da'wa ya mtume yote mwingine katika mitume wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza kulingania katika tauhid, bali alikuwa akiamrisha mema na kukataza maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza namna alivyokuwa na hirs katika kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu, wasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, walilaaniwa waliokufuru miongoni mwa Banu Israil kwa ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hao ni kwa sababu waliasi na wakawa wanapindukia mipaka katika maasi mpaka akawalaani. Kwa alikuwa akiwaamrisha mema na kuwakataza maovu. Hii ilikuwa ni da'wa ya Isa alayhi salatu wassalam. Kuna tukio katika yale ambayo tunaita kuwa ni miujiza aliyopewa Isa alayhi salatu wassalam, ishara, ayat. Tukio lajulikana kama Qissatul Maida. Maida ni meza ya chakula. Na tukisema meza si lazima iwe ile meza kama hii, si lazima meza. Kile chakula kikiwekwa hata chini vile, kitandiko kiwekwa chini, inaitwa maida tutani. Ni kama chakula kimewekwa juu ya meza. Kuna tukio lilitokea katika zama za Isa alayhi salatu wassalam ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja, bali sura nzima ikaitwa suratu Al-Maida, sababu tukio hilo lilitajwa katika hii sura. Wasema kuwa tarehe, wasema kuwa Isa alayhi salam aliwaamrisha wafuasi wake wafunge saum, wakafunga mwezi mzima. Walipomaliza kufunga ikawa ni siku yao ya kusherehekea, kama vile sisi hufunga Ramadhani, ikaja siku ya Eid.
Kwa ilipofika ile siku ya kusherehekea, washamaliza ibada yao ya somo, wakaomba jambo la ajabu sana Banu Israili, wale wafuasi wa Isa wakaomba jambo la ajabu sana. Na tena hao waliomba ni wale ambao walikuwa karibu zaidi na yeye, wanaomnusuru, wale wabora kabisa katika wafuasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, idh qala alhawariyuna, wale wanafunzi na wafuasi wa karibu wa Isa alayhi salatu wassalam waliposema, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa bin Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan min as-samaa, je, Mola wako anaweza kututeremshia chakula, meza ya chakula kutoka mbinguni? Aweza hilo? Swali gani? Mola wako aweza atuteremshie nini? Chakula kutoka mbinguni? Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Sasa swali gani muuliza? Muuliza swali gani? Au muomba jambo gani nyinyi? Akawaambia, mcheni Allah ikiwa nyinyi ni waumini. Muamini Allah yuweza kila kitu. Kwa nini mseme yuwaweza? Yuwaweza na. Qalu nuridu an na'kula minha, akamwambia Isa, sisi tunachokitaka ni kukila chakula hicho, tule katika hiyo meza ya chakula ikiteremshwa. Watatma'inna qulubuna, na nyoyo zetu zipate kutulizana, tuwe hatuna shaka kikweli kwa wewe nani ni mtume wa Allah. Kwa bado ulikuwa mna wasiwasi, tuwe hatuna shaka kabisa kwa ni mtume. Yani tukikwambia sasa hii tuteremshie chakula hivi, mara tukiona hicho, sasa tutasema.